Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Kama na furaha punga mkono. Somo langu la leo ambalo naenda kuwafundisha nasema Bwana ajibu maombi. Basi wote simameni tufunge macho tuombe.
We mzazi simama, tuko mbele za Mungu, acha kulala. Ehe. Karibu pastor.
Tuombe. Mtakatifu Baba toka mbinguni, kwa ulinzi wako umetenda tangia tulipoanza haya makambi yetu mpaka leo tumefika tamati ama mafunzo yetu ya makambi. Tafadhali Mungu saidie somo ambalo tunaenda kuwafundisha uweze kuelewa katika jina la Yesu, amina. Somo langu linahusu familia ya mzee mmoja. Somo letu linahusu familia ya mzee mmoja aitwaye Elikana. Mtu huyo alikuwa na wake wawili, mmoja ambaye alikuwa anaitwa Penina na mwingine alikuwa anaitwa Ana. Siku moja Ana alipokuwa mkubwa na alipokuwa ashapata mume, ilifika muda alikuwa anahitaji mtoto, lakini yeye alikuwa hana mtoto. Mke wake mwingine alikuwa na mtoto, alikuwa na watoto wawili. Watoto wao walikuwa tabia tofauti. Hao wote wawili walikuwa na tabia ya kuiba zaka kanisani. Cha pili, hawahudhurii kanisani. Cha tatu, ni wakorofi wakati wapo kanisani. Siku moja Elikana na familia yake walikuwa wameenda kanisani. Walipokuwa wameenda kanisani, waliabudu Mungu. Baada hapo wakaenda nyumbani. Walipokuwa nyumbani, alibaki Ana. Ana akaanza kumlilia Mungu kwamba anahitaji mtoto. Kuhani Eli akafika akamwambia, lini utaacha kulewa? Akamwambia, mimi hapa sijaja kwa ajili ya kulewa. Ninamwomba Mungu wa mbinguni anisaidie nipate mtoto wa kiume. Na nimemwahidi kwamba nitakapopata mtoto huyo, maisha yake yote atabaki akiishi kanisani. Baada ya hapo, wakati